Fedha.
Mchango wa sekta binafsi katika shughuli za utalii bado ni muhimu katika kukuza sekta hiyo ambayo imeendelea kuwa chachu ya pato la taifa kwa takriban asilimia 17 ikilinganishwa na sekta nyingine. Mwanahabari wetu Jamila Omar kutoka Arusha anaandaa taarifa ifuatayo.
Katika shughuli za utalii nchini, huduma za malazi, chakula na usafiri zinatajwa kuchukua nafasi muhimu kabisa kwa wageni wanaofika nchini kwa shughuli za kitalii, ambapo jiji la Arusha mbali na kuwa kitovu cha shughuli hizo kwa kanda ya kaskazini, lakini pia linaongoza kwa kuwa na hoteli za kitalii, ambapo serikali imeombwa kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji huo ili kutoa huduma nzuri ambazo nazo mwisho wa siku hoteli hizo na biashara hizo ziweze kulipa kodi bila kusuasua na kuongeza ajira kwa Watanzania.
Bila sekta binafsi hatutakuwa na sustainable economy ya nchi yetu. Kwa hiyo niombe nchi yetu na serikali kwa ujumla kutumia hoteli zilizoko Arusha kwa shughuli za kitalii wa nje na vile vile kwa shughuli za kiserikali.
Kwa wageni wangu wote na wateja wangu wote tulioshiriki leo, kila baada ya mwaka tutakaa, tuitane, tunywe maji, tule chakula kwa ajili ya kuangalia biashara imekwenda vipi.
Katika uzinduzi mpya wa hoteli ya kitalii jijini hapa iliyokuwa inamilikiwa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PPF, awali ikiitwa East Africa Hotel, ambapo sasa inamilikiwa na mwekezaji mzawa, imebadilishwa jina na kuitwa Gold Crest. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anakuwa mmoja wa wadau waliohudhuria hafla hiyo na kusema kuwa serikali iko bega kwa bega katika kushirikiana na wafanya biashara kutokana na kutambua mchango wa sekta binafsi katika kukuza uchumi wa taifa.
Kwa tumefarijika na tumefurahi kupata mwekezaji mpya ambaye atafanya shughuli zake kwenye hoteli hii, kitu ambacho kitatusaidia sisi kama serikali kuendelea kupata mapato, kwa sababu lengo kubwa la PPF kwa kujenga hoteli hii ilikuwa ni sehemu ya kuendelea kupata mapato.
Kwa sababu pamoja na matatizo yote yaliyopo hivi sasa, lakini ameweza kuendelea kulipa kodi yake kwa ukamilifu kwa mujibu wa mkataba, jambo ambalo na sisi limetuwezesha kulipa serikalini kodi ambayo inatumika kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.